Kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, alianza safari ya kukamilisha kazi ya ukombozi, kazi ambayo ameitimiza kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Leo hii tunashangilia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa sababu alifufuka. Bwana wetu Yesu Kristo asingefufuka, tusingeshangilia, angekuwa kama mtu wa kawaida tu. Lakini ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio unaohalalisha maadhimisho yote, hivi kwamba kuzaliwa kwake kunapata maana kwa sababu alifufuka. Ni fumbo ambalo lipo mbele yetu na fumbo ambalo linafungua na kuonyesha upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee ili atukomboe. Yesu kwa kuutwaa ubinadamu wetu, kwa kushiriki ubinadamu wetu, anatoa mwito na mwaliko na sisi tushiriki uungu wake. Kumbe tendo la umwilisho la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni mwito na mwaliko kwetu sote tushiriki uungu wa Kristo. Tunaona upendo wa Mungu kwetu sisi ni katika Kristo. Ndio maana lazima tusimame imara katika imani, imani katika Kristo aliyeteswa akafa na akafufuka. Imekuwa ndio kauli yangu kila mara, tusimame imara katika imani. Katika imani tusimame imara. Na imani yetu imejengwa juu ya Kristo aliyeteswa akafa na akafufuka. Na kwa mateso, kifo na ufufuko kwa Bwana Yesu Kristo amekuwa ndiyo njia, ndiyo ukweli na ndiyo uzima wetu. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Imani yetu katika Kristo lazima idumu, lazima iwe ya kudumu, kwa sababu wokovu wetu unategemea jinsi tunavyodumu katika imani. Ndio maana tumeanza na wimbo wa Roho Mtakatifu, tukimwomba Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe katika imani, imani katika Kristo aliyeteswa akafa na akafufuka. Na kumpitia Mungu Roho Mtakatifu tunaalikwa kuishuhudia imani yetu, kuiishi imani yetu kwa maneno yetu na matendo yetu. Waraka wa Yakobo anasema imani bila matendo imefanya imekufa. Kumbe ni katika matendo yetu na hasa yanayojengwa juu ya amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani, tutakuwa tunamshuhudia Kristo. Mara nyingi imani yetu huwa inayumba, hasa katika hali ya mateso. Ndipo hapo tunaanza kukimbilia mambo mengine yasiyo Mungu, na pengine kuanza kuhama kwenda madhehebu mengine kule na kule, kutafuta Yesu ambaye sio wa mateso, Yesu anayejaza mapesa tu, Yesu anayeondoa utajiri. Una mchumba anasema nenda kasali. Yesu anayejaza watu mabajaji, ukienda kusali tukuombewa huko, unarudi nyumbani mabajaji yamepaki pale. Huyu Yesu hakutabiriwa, huyu Yesu hakuzaliwa. Yesu aliyezaliwa ambaye tunamshangilia siku hii ya leo, aliteswa, akafa na akafufuka. Haleluya! Tusimame imara katika imani, tusiumbe, tusiumbe. Ndio tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu, na kwa namna ya pekee hasa kwa vijana wetu ambao nyakati zetu hizi wanadanganywa na mambo mengi, na hasa ujio wa manabii ambao na watu wa upako wanajiita. Vijana wetu wanayumba, na vijana wetu hawa ndio kanisa la leo na ndio kanisa la kesho. Wakiyumba katika imani, basi kanisa limeanguka. Yanayotokea Ulaya yanaweza katokea hata sisi kwetu. Ulaya imani imekufa. Kwa sababu gani? Vijana hawakujengwa kwenye msingi wa imani. Wao kwenye mastarehe, kwenye mabichi ndiko wamejaa kule. Hii hali ya Ulaya inaweza kaja kwetu sisi tusipochukua tahadhari, na hasa kuwajengea watoto wetu mfumo mzima wa imani kuanzia katika familia zetu. Yesu alijengwa vizuri na familia yake.
Sisi tunaalikwa siku hii ya leo tunapomshangilia Bwana wetu Yesu Kristo kusimama imara katika imani. Kwa njia ya Mungu Roho Mtakatifu tunasukumwa kumhubiri Kristo, kumtangaza Kristo, kuwapelekea wenzetu habari njema. Somo la kwanza, jinsi ilivyo mizuri miguu yake aletaye habari njema. Habari njema. Na kinyume chake, jinsi ilivyo mibaya miguu yake aletaye habari mbaya. Habari njema ni ipi? Ndio ile Mama Bikira Maria aliyotuletea, ndio kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Akamwendea Elizabeti, akampelekea furaha, akampelekea Kristo. Sisi tunawapelekea wenzetu nini? Tunapotembelea katika familia zao au katika shughuli mbalimbali, tunawapelekea nini? Wanakutana na nini katika maisha yetu? Je, wanakutana na Kristo? Kristo mpole, Kristo mnyenyekevu, Kristo mtii, Kristo anayejali shida za watu, Kristo mwenye kuokoa. Fumbo hili tunaloadhimisha siku ya leo litufundishe jinsi Mama Bikira Maria alivyompelekea Elizabeti Yesu. Tuwapelekee wenzetu Yesu kwa kuishi upendo. Bwana wetu Yesu Kristo, kama tulivyosikia katika somo la Injili, alikuja, lakini kwa wale waliokuja hawakumpokea. Kwa nini hawakumpokea Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa sababu hawakumtambua. Hawakumtambua. Ndio maana ukisoma katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 mstari wa 22, walimwambia na kumuita Yesu ana pepo. Hawakumtambua. Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, wanasema ni mwana, si mwana wa seremala huyo, na ndugu zake na jamaa zake na maumbo yake si wako hapa? Hawakumtambua. Na hata kuzaliwa kwake ambako tunashangilia siku hii ya leo, amezaliwa katika zizi, katika hori la kulishia ng'ombe. Kwa sababu gani? Hawakupata nafasi, hawakumtambua. Mbele ya Pilato wakakubali Yesu asulubiwe, muuaji aokolewe. Hawakumtambua Kristo. Kristo anatujia katika maisha yetu. Tunamtambuaje Yesu Kristo ili tumpokee katika maisha yetu? Tukumbuke safari ya wale wanafunzi wa Emmaus. Baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, wamekata tamaa, wanarudi. Yesu akawa ameandamana nao, hawakumtambua. Lakini baada ya kuumega mkate, macho yao yakafanyaje? Yakafunguka. Haleluya! Ekaristi Takatifu ndiyo inayotusaidia kumtambua Kristo katika maisha yetu. Yesu anatujia kwa njia ya neno lake. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Ni Mungu. Tunapotafakari maandiko matakatifu, tunakutana na Kristo mwenyewe, anatutia faraja, anatufundisha. Lakini vile vile Kristo anatujia kwa njia ya masakramenti mbalimbali na hasa Ekaristi Takatifu. Katika Ekaristi Takatifu Yesu yumo mzima katika mwili wake na damu yake. Alimo imili na mininga. Yesu yuko mle ndani. Yesu Ekaristi Takatifu. Lakini Yesu anatujia kwa njia nyingine ambayo pengine hatuwezi kutambua vizuri bila kuwa na imani. Ni kwa njia ya wenzetu ambao pengine hata katika jumuiya zetu hawana mchango wowote. Wafungwa, maskini, watoto yatima, wajane. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 25 mstari wa 35 hadi 45. Nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa uchi hamkunivika. Aliye kushoto kwako na kulia kwako ni Yesu. Kila tunalomtendea mwenzetu tunamtendea nani? Kristo mwenyewe. Haleluya! Tuwatendee wenzetu yaliyo mema, tukijua kwa kufanya hivyo tunamtendea Kristo mwenyewe.
Na pengine mara nyingine tunatumia fursa za shida za wengine na mahangaiko yao kujinufaisha. Ni dhambi kubwa kutumia shida za watu kujinufaisha, pokea rushwa, wizi na kadhalika. Gari limepata breakdown, limeharibika njiani, abiria wote wanahangaika kutafuta chakula, unasema ni fursa, ni fursa. Neno la Mungu linatuambia tuwe faraja kwa wengine. Haleluya! Ni kwa kuongozwa na Mungu Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa siku hii ya leo. Kwa njia ya Mungu Roho Mtakatifu ambaye tumempokea wakati wa ubatizo na wakati wa kipaimara, tuweze kweli kumfuata kiaminifu katika maisha yetu. Tuwe vyombo viteule na vitakatifu vya kuwapelekea wenzetu katika familia zetu, katika jumuiya zetu, parokia zetu, jimbo letu, habari njema ya upendo wa Mungu. Tuwe nuru kwa maneno na matendo yetu, ili watu wamwongokee Kristo, waondokane na giza. Tuombe neema ya kumtambua Kristo katika maisha yetu, hasa kwa kuipokea vema Ekaristi Takatifu. Zaidi sana tuombe neema ya kuishi kitakatifu kama watoto wa Mungu Baba yetu aliye mtakatifu. Yote yanawezekana kwa njia ya Kristo, pamoja na Kristo na ndani ya Kristo. Na watakieni nyote heri na baraka za Mwenyezi Mungu kwa sikukuu hii ya leo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.